Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, Survivor Series, na kama tulivyokueleza tutakuwa naye Madam Bilha Ngige konasi ndani ya studio. She has a story to tell. Tumekueleza kwamba alifanyiwa unyama akiwa hospitalini. Sisi kwa kawaida hospitalini tukienda tunatafuta matibabu, lakini kwake it was a bit different. Atafunguka leo. Bilha, good morning, karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asanti sana, nashukuru. Kwanza narudisha shukurani kufika hapa kwa Radio Maisha. Majina zangu ni kama mmeelezwa, Bilha Wanjiku Ngige. Nimezaliwa upande wa Rift Valley, Nakuru. Familia ya watoto tisa, mimi ndio first born kwa my family. Nashukuru Mungu niko uhai.
Ah, nice.
So nimepitia mengi kwa maisha yangu.
Hawa tisa bado wako, eh?
E, wako tisa wote.
Wote wako bado.
Wako.
Amazing.
Yeah. So kwa familia zetu hatukuweza kusoma vizuri. Nilifika hadi class 8. From there nikaajiriwa kazi za house girl ili niweze kusaidia wazazi wangu kulea watoto waliokuwa nyuma yangu. Nikaajiriwa hapa Westland, nikafanya kwa muda mfupi, nikaolewa, nikapatana na mjamaa mzuri, tukaishi maisha mazuri, tukabarikiwa na watoto wetu watatu. From hapo
Ilikuwa mwaka gani hiyo, Bilha?
Oh, ilikuwa 2023.
2023.
2022.
Hapa Westlands tu hapa Nairobi.
Kikuyu. Sasa nimepata boma Kikuyu.
Oh, Kikuyu. All right, ehe.
Lakini kazi za nyumba ni hapa Westlands. So nikaishi maisha ya ndoa kwa muda wa miaka kama 7. From hapo mume wangu alianza kugonjeka na ikabidi tukaachana, familia yao ikamchukua ati wamtafutie matibabu. Nikabaki pale na watoto wangu.
Alikuwa anagonjeka nini hiyo, Bilha?
Pneumonia.
All right.
E, alipata pneumonia kwa muda mfupi tu akaaga dunia.
Oh, pole sana kwa hilo.
E, nikabaki na mtoto wa miezi 6 na wengine 4 years, 2 years, lakini Mungu ni mwema, wako hadi sasa. E, kutoka hapo sasa nikaona maisha ya ndoa imefika mwisho, nikaona vizuri nirudi kwangu nijikalishe maisha ya kurenti nyumba ndio nianze kulea watoto wangu kivyangu.
Wapi sasa huko?
Hapo tu Kikuyuni.
Oh, okay.
E, sasa kutoka hapo Kikuyu nikaona vizuri nianze kazi ya kuzungusha chakula kwa mijengo na nikafanikiwa, nikauza chakula zangu vizuri.
Okay. Ehe.
Kutoka pale nikaajiriwa kazi kwa hoteli. From hapo nikapatana na jamaa mwingine tukajuana naye, pia ni wa upande wa Kiambu, akanichukua tukaanza maisha, akaniambia atanikubali na watoto wangu wote watatu.
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, Bilha. Wakati ambapo bwanako anagonjeka, umesema familia yake walimchukua.
Yeah.
So that means hamkuwa in good terms na wao.
Hatukuwa in good terms.
Sababu ilikuwa nini?
E, mzazi wake wa mama alikuwa ametufukuza home na tulikuwa upande wa kurenti nyumba upande wa Moro. So hatukuwa in good terms wakati walimchukua nilibaki tu na watoto wangu pale kwa plot. Ikabidi nikarudi kwetu.
Ah, okay. So ndo ukaja ukapata ukaamua sasa wacha ni rent kwangu na watoto wako. Ukapata jamaa mzuri. Ehe.
Tukaishi, tukaanza maisha ya kulima.
Alikukubali na watoto watatu.
Vizuri sana. Tukawachukua kwa wazazi wangu, wazazi wakatupea watoto vizuri na tukawajoin shule hapa Gatundu. Nikiwa pale nikashika mimba ingine, nikazalia huyu mwanaume mtoto vizuri, tukalea mtoto wetu. Nikafanikiwa, nikaendelea na maisha, nikashika mimba ya mtoto wa tano sasa. Wale watatu nilitoka nao pale
Hawa wawili ni wake sasa.
Na sasa wawili ni wake.
In the new marriage, eh?
Sasa huyu mmoja, last born, nikiwa na mimba ya 7 months nikagonjeka, nikalazwa pale hospitalini Gatundu. Ah, ilikuwa ugonjwa wa anemia. Nikaongezewa damu kwa muda wa miezi 2. Nikafeel poa, nikarudi home. Pale nyumbani uchungu ukaanza wa kujifungua mtoto, mimba imefikia wakati, nikarudi kujifungua tena pale hospitalini. He, nikamaliza siku 2 nikarudi kwetu. Mume akanikujia vizuri, tukaanza maisha yetu vizuri na watoto wetu. Lakini on Sunday my daughter akanifunulia roho, akaniambia, "Mama,
Now so daughter wa Wa firstborn wa the first marriage Sasa.
ule first born. Ndio. Sasa.
Okay, on Sunday akakufungulia roho.
Ndio. Although walikuwa stressed wote. Nikiwauliza mko aje mum huku, ananiambia tuko poa mum. Nikadhani maybe wanaona uchungu niko nao, watatulia. So wakati kalinifichulia kakaniambia, "Mum, mimi hata nikikwambia bado nitauawa. Dada alinishika na akanilalisha kwa bedi yako mum na akanirape."
No.
He,
No.
Nikachanganyikiwa. Ilikuwa on Sunday, nikamuuliza kwa nini. Hebu tu
Pole pole, Bilha. Ulikuwa uko na wawili, si ndio?
Pale nilikuja na watatu.
Ulikuja na watatu.
Yeah.
Yeye akakuzalisha wawili.
Wawili.
Akakuongezea mmoja, right?
Haya, mmoja amezaliwa vizuri. Huyu wa pili ndio mimba yake 7 months niligonjeka.
Alright, so ukaenda hospitali.
Nikalazwa ward.
Yeah, so wakakuja kukutembelea nao the firstborn.
Ah, ah. Mimi nimelazwa, nimepewa ruhusa, nimepona, nimerudi Sasa nikiwa pale nyumbani, ndio kale kalinifichulia siri on Sunday.
Oh, umerudi nyumbani, yes, ehe.
Kakaniambia, "Mimi mum, hata nikikwambia bado nitauawa, so mi mum nataka nijinyonge." Nikamuuliza ni nini inaendelea. Akaniambia, "Mama, hata panga iko chini ya mattress yako." Ah, nikamwambia tulikuwa hapo nje, hebu turudi kwa nyumba unieleze venye unaniambia. Dada akiwa mtoto anatetemeka, alikuwa 12 months, alikuwa kamefanya class 8.
No.
Sasa ni muhula wa tatu, so kanatarajia kaingie form 1.
We?
Mtoto wangu akanipea maneno nisikuvumilia, nikauliza baba yao, "Mbona niko wodi ninakuzalia, unashika mtoto wangu tena kumfanya mke wako kwa nini?" Akanijibu vibaya, akanitusi.
Alikwambia nini exactly? Alikujibu nini?
Jambo la kwanza aliniambia, "Umbwa kasia wewe,
We.
unajua kenye unasema?" Nikamuuliza, "Mbona huyu mtoto jana na juzi hakusema hivyo amesema? Mbona ameisema saa hii? Kwa hivyo nilikuachia watoto ukawafanya wanyama huku?" Akaniambia, "Huku mtaenda, hata mtakaa huku, si mnajua kwenyu ni Rift Valley?" Akaita my son second born, akamuuliza, "Si unajua kaburi ya baba yako mahali iko?" Nikamuuliza, "Nini unaambia watoto? Nini unaambia watoto? Wewe ndio mwepesi, wewe toka uende." Sasa niko na kale ka mtoto kangu ka 2 days, kako tu hapa kwa kiti. Sasa kufurugu zimeanza, amezima stima, meter box ni giza, amemwaga maji, nyumba mzima imeloa maji, kisirani kisirani. Nikatoka nje.
Wakati huo watoto wako wapi hayo yote yakifanyika?
Ilikuwa mwendo wa saa 1 hivi jioni. Wameketi tu kwa kiti pale, walikuwa wanaendelea tu na masomo yao.
Hawako wanajua nini kinaendelea bedroom?
Hawakujua.
Alright, ehe.
Sasa my daughter venye alisema hivi nikaona, ah, kwani huyu mwanaume hata kama alinipenda na watoto wangu, kumbe alikuwa majaribu. Sawa, nikatoka nje nikafikiria nifanye nini. Nimetoka wodi, sina nguvu, damu haijaelewana na mwili wangu vizuri, mtoto ndio huyu mdogo, my daughter ndio hivi sasa. Sasa hapo tulikuwa tumeishi muda wa miaka 2 tu, sikuwa nimeweza kuingiana na majirani vizuri. My husband akatoka nje akachukua simu akapigia dada yake akamwambia, "Hey, huku huyu mwanamke ananiwekelea maneno nimerape msichana wake." Nikasimama nyuma ya sikio lake nikamwambia, "Eh, hiyo ndio tabia alibaki huku akifanya." Alinigonga slap, nikazirai. Watoto wangu wakajaribu kuniamsha, siamki, ni wadogo hawajui mtu anafanyango aje. Wakachukua hadi kiberiti wanichome mwili, waniekelee mishale ya kiberiti nijisikie wapi. Mwendo wa saa 8 za usiku ndio nilijisikia. Kuingia kwa nyumba nikakuta watoto wangu wameketi tu pale, giza, mtoto ako kwa kiti. Akaanza kisirani, akatuambia huku hamtakaa. Alichukua slasher kanirushia. Nikakimbia nikafika kwa geti, nikashika kale kamti kapale kwa geti nikahang, ikapita chini ya miguu yangu.
Nikaona hapa tuwezi kaa na amani, nikachukua, nikarudi tu kwa nyumba tena, nikachukua watoto wangu haraka haraka, kale kadogo nilikarap tu na bedsheet, tukateremka kwa mandizi, tukalala kwa mandizi kwa shamba. Kitu saa 10 hapo kukaanza manyunyu, tulinyeshewa, tukavumilia. Mtoto wa 2 days, lakini Mungu ni mwema, ni kijana mkubwa saa hii, hajawahi gonjeka hata sasa. Nashukuru Mungu. Watoto wangu niliweza kuwaokoa. Asubuhi ilipofika kukapambazuka, nikaingia kwa hiyo nyumba, nikakuta anajitayarisha atoke aende job. Nikajua we toka uende job, mimi nitajipanga. Niliingia pale haraka haraka, nikachukua slippers nikavaa. Kuna 50 bob nikachukua, nikapanda gari, nikaenda hadi polisi, nikaelezea.
Nataka uzuie hapo tu, Bilha, wakati ambapo umeenda polisi and then baada ya kutoka polisi, utatuelezea vile kwanza reception ya polisi ilikuwaje na walikuambia nini. Lakini kumbuka pia msikilizaji, tunakukumbusha kwamba hii ni Survivor Series. Tuko naye Bilha Ngige ambaye umesikia maneno ambayo yamepitia, I say. Tuko naye ndani ya Survivor Series, lakini kumbuka pia unaweza kuendelea kudaka mamili. You can be a millionaire asubuhi ya leo. All you have to do, kwenye simu ya kwako unaenda tu pale, unaenda pale kwenye paybill ambayo ni 440 440, that is the paybill number. Account name unaweka neno Maisha, amount cheza na ka 20 bob peke yake. Paybill number ni 440 440, that is the paybill number. Account name unaweka neno Maisha, amount unawekeza tu na ka 20 bob peke yake. Hiyo ndo upande wa kudaka mamili. Paybill number 440 440, account name unaweka neno Maisha, amount unaweka ka 20 bob peke yake, account unaweka neno Maisha for your chance to be a winner. Niko na breakfast by the way, nitakuwa nakupatia ya 2000 bob, so make sure inakupata ndani. Breakfast ya 2000 bob itakuwa inakaa mkuja, so changamka wakati ambapo tunasikia Survivor Series story ya Bilha. What a sad story. So umeenda polisi, Bilha.
Nikaelezea. Askari wakaniambia, "We mama, rudi." Wakanipea na OB namba, tutakuja kushika huyo mwanaume. Oh, wakati nilirudi nyumbani walinipea OB namba, wakaniambia, "Enda we mama, ukuje na huyo msichana." Juu nyinyi wanawake huwa mnawekelea wanaume ndio mbaki mkirithi mali zao, washikwe wawekwe ndani. Nikamwambia hapana, mimi ni vile mtoto amenielezea. Wakaniambia, "Unajua nyinyi wanawake mmerefuka sana." Mimi nikawaambia ni sawa, nitakuja na mtoto aeleze. Nilirudi nyumbani nikatafuta means yoyote ya kuchukua huyu mtoto twende naye pale. Nikaona vizuri, na kalikuwa kanapenda huyu baba sana. Nikaona vizuri sasa tung'oe ndania zilikuwa hapo nje, tuende nimwambie tunaenda kuuza, daddy hakutuachia do. Tuling'oa ndania tukaenda nazo hadi pale, nikamwambia huku polisi zinanunuliwa poa na lakini ni njia tu ya kumwingisha, hakuna ndania tulikuwa tunauza.
Ulimwambia nini exactly?
Sikutaka ajue kwanza. Nilimwambia tunaenda biashara ya ndani. Tukafika pale nikaelezea OB, nikamwambia nimekuja na mtoto ako hapa nje. Akaniambia piteni muende ofisi ya crime. Ni tulipita tukaelekezwa hadi ofisi ya crime. Nikakuta madamu wawili wazuri wakatupokea. Wakaniambia, "Mama, toka nje tuongee na msichana. Niko na kamtoto kangu hapa 4 days." Nikatoka hapo nikaketi hapo nje. Mtoto akahojiwa, akahojiwa, wakaniita ndani. Wakaniambia hii kesi yako inaweza kuwa ni ya ukweli, tutaenda hospitali, na kama ni ya uongo, we mama utaingia cell na mtoto wako. Nikamwambia ni sawa. Nilikuwa nikubali kila kitu juu sina uhakika pia. Tukaenda hospitali.
Lakini definitely unajua Bilha, mtoto wa hiyo miaka hawezi kuwa anadanganya. Kwa nini?
Sikuwa najua ni nani anaongea ukweli, ni mtoto, ni baba.
Ama nani anadanganya? Okay, kama mzazi, alright, eh?
Sikuwa nyumbani maneno ikitendeka, tukaenda hospitalini, tukapokelewa, mtoto wangu akapimwa. Nikiwa pale na mtoto wangu hivi, daktari alinijibu akaniambia, "We mama, msichana wako ako na mimba."
Ah, no. Ai.
Hii mimba si chini.
Sasa tutamuita aje huyu mtoto jamani, Bilha?
Hata sijui.
Ai.
Sijui. Si chini ya miezi 2. Nikamuuliza daktari, mambo ikifika hapa mtu anafanyanga aje? Niko na mtoto nimezalia huyu mwanaume, huyu ni mtoto 12 years amebeba mimba.
Na ni ya huyu mwanaume bado.
Na ni ya huyu mume wangu.
Sasa nyote sasa huyu ni mtoto wako na ni bibi mwenzako. I mean,
Hata ieleweki.
Alright, so
Yani nilianza tu uchungu ilirudi tu kama ya kujifungua tena, kubleed, sweating ikaanza kuteremka, kutetemeka. My daughter analia hapa ni brown, lakini alilia akakaa reddish. Kaniambia, "Mama, ambia watu mi nataka tu kusoma." Nikamwambia hauwezi soma ukiwa hivyo. Na tunalia wote, mtoto na mimi. So madam akanirudisha, akaniambia toka tuende kwa gari. Tukarudi ndani. Tukarudishwa hadi polisi, tukaambiwa endeni, kesi yako inaonekana ni ya ukweli, tutatafuta venye tutakujia huyu mwanaume, akifika utupigie simu. Tulirudi nyumbani, imagine mahali pa 50 bob, tulitembea mguu, hatukukumbuka hata kuna mat. Yani tumechanganyikiwa, tukafika nyumbani na mtoto wetu mdogo, na huyu bado anaendelea kulia.
I can imagine.
Ndania tulizitupa, hata hatukuwa tuuze ndania, zilienda hivyo.
So mkafika nyumbani.
Tukafika nyumbani mwendo wa saa 9 hivi. Nikamwambia usijaribu kuongea, hata mtu akikuuliza tulikuwa wapi usiseme. Juu nilikuwa naona venye kanapenda huyu mwanaume kanaweza sema. So nikamwambia chukua cabbage hapo ukatakate tupate kitu ya kukula, juu hata hatukulangi na amani. Mtoto wakati tu amechukua cabbage akatengeneza kidogo, ndio huyu baba akaingia. Mtoto wangu akaanza story, nikasema Mungu sasa atamwambia. Katoto kangu nimekaeka tu hapa kwa kiti. Nimeketi hapa, mtoto wako hapa.
Na aliporudi kutoka kazini hasira zilikuwa zimepungua sasa, kwa sababu akitoka mlikuwa mmevurugana Yeah, so aliporudi kutoka kazini alikuwa amepoa moto.
sana sana. Alikuwa ametulia. My daughter aliongea naye, kamwambia dad, wacha nikwambie, kitendo umenifanyia, hautalala kwa kaburi kama hujalipia. Nikasema woi, katafichiwa siri. Aliingia tu bedroom, baba akaniita, akaniambia si ujaribu kuongelesha huyu mtoto aache kusema hivyo anasema. Nikamwambia kama mlifanya mlifanya. Mimi nitaingia hapo ni kama nani? Siwache mtoto aseme kenye kiko kwa roho. Mbona we ulitenda? Nikamuuliza si panga umewekea mtoto wangu mchinje nayo? Akaniambia siwezi chinja mtoto. Nikatoka nikarudi kwa kiti. Masaa ikaenda enda jioni, nikaona huyu mwanaume nitafanyaje sasa? Sina hata simu ati nitajulisha wale ya polisi amefika. Tulilala tu na giza na mafurugu furugu, watoto wako na baridi. Asubuhi ikafika, akatoka tena akaenda kazi. We, nikaona hapa hapana, wacha niende kwa jirani yangu nikaombe simu. Nikatafuta line, nika replace line, nikaeka, nikapigia wazazi wangu, nikawaambia kuko hivi na hivi mama. Wakaniuliza na unafanya nini hapo, si utoke? Nikamwambia siwezi toka juu hata fare sina. Nikaona hapana, wacha nitoe watoto twende kwa shamba juu huku kunaweza haribika. Dakika kidogo sister yake akaingia, akaniambia huku nasikia maneno ilitendeka, hamtakaa kwa hii mali
ya kakangu,
ya brother yetu. Na kitendo mnamwekelea alitenda. Tokeni muende ama tuwachomele kwa nyumba. Mi niliwaacha hapo nje, nikachukua watoto tukateremka kwa shamba. Akaingia ndani akaita kama my daughter, akakaitisha bagi ya dadi, akatoa document zote akaficha, akatuacha. Nikashindwa sasa nifanye nini. Nikarudi polisi tena nikaelezea kuko hivi na hivi. Askari wakaniambia, we mama, unajua hata chai hukununua, hata mafuta ya gari huku.
No. Honestly.
Tutakusaidiaje?
Ai.
Nikamwambia nisaidieni tu venye mtaweza, sina otherwise.
Ai. Wanataka chai hapo pia. Ai.
Wakaniambia rudi jioni utupigie. Jioni nikapiga hawakuji. Nikaona vizuri, wacha nijifikishe tena huko mwendo wa saa 5 za usiku. Sikutaka kujua litakuwa lini. Nikachukua mtoto wangu mdogo nikateremka naye hadi Gatundu na slippers.
Tukarudi sasa nyumbani.
Huko polisi.
Huko, okay.
Ni mahali pa 50 bob. Nikaelezea askari, nikauliza sasa mnataka achinje watoto, mnataka aje? Simkujie huyu mtu nako kwa nyumba. Wakaniambia we, hata ofisa mwenye ako na kesi yako hayuko, kaa chini pale ungoje. Nikakaa kitu saa 6 wakaniambia tuende. Gari ikakuja, tukateremka tukampata. Ako kwa kiti anasinzia, wakamweka pingu, wakamchukua wakampeleka kwa gari. Mume wangu akashikwa hivyo. Hiyo usiku tulilala na amani. Second born my son akaniambia wazi, mama, hata heri hivyo huyu ameenda. Mam, sasa hata tutachinja kuku. Nikamwambia hapana, Ni usiku sana, laleni, tutachinja kesho. Wale askari walikuwa wameniambia by kesho saa 2 mfike pale na msichana tuandike statement. Mi nikiwa pale nikafikiria hapana, niende ninunue line ya nini, credit ya simu, nipigie watu wao niwajulishe mtu wao alienda jana usiku. Walikuja, waliona nimechelewa, wakachukua my daughter na wakaenda, wakasema nikifika nitoke niwafikie. Nilienda nikakuta my daughter ameandika statement, nikasomewa, nikaambiwa niandike yangu. Lakini wakati niliandika yangu nikashindwa nitaelezea nini. Wakaniambia wenyewe ulijua hii maneno. Nikaelezea yote, ikafika pale tukaanza sasa mambo na kesi. Nikiwa pale nyumbani, mtoto wa ndugu yake akakuja kutuvurusha, akatuambia huku hamtakaa. Nilitoka hapo nikarudi tena kwa jirani, nikamwambia tupe mahali tulale tungoje kesho. Tulienda pale tukapewa malazi, tukalala, tukangoja kesho. Kesho yake ilipofika tukarudi kwetu, tukakuta bado nyumba iko sawa. Tukateremka kwa shamba. Tulikuwa tunaishi kwa shamba.
Mliishi kwa shamba kwa muda gani?
Tulikaa kwa shamba kama muda wa siku 6 hivi.
Alafu baada ya the 6 days?
Siogi, hatuogi, hatufui nguo za huyu mtoto newborn, hatupiki. Pale ndio mama alinirudishia 500 kwa M-Pesa. Tukatokea tukapanda gari hadi Tao. So kichwa yangu inaniambia twende Kikuyu kwa my sister. Nipeleke watoto kwanza, nikapeleka watoto kwa my sister. Nikaongea na my sister, hakukubali kunipea transport ya kufika nyumbani. Nikaongea na mume wake. Akaniambia wewe hata sitaki maneno ijulikane na mume wangu, lakini nilijaribu mpaka nikaongea na mume wake, akatusaidia tukapata fare. Nikapeleka watoto wangu nyumbani. Nikiwa pale nilibaki na my daughter huyu mwenye kesi sasa. Tukapigiwa simu turudi kotini, tukarudi. Venye tulirudi kotini, my daughter alijigongesha gari tukiwa kwa barabara tukitembea. Nimebeba mtoto, yeye ako hii side amepita, gari ilipita tu na yeye. Sasa mimi nilisikia tu kama polythene imejaa maji ikalipuka.
So, aligongwa na gari?
Eh, personal car.
Akafariki? Alipona?
Alipona, haikuwa kwa speed, ilikuwa kwa bump.
Okay.
So tulimchukua, kuna Children Development hapo chini, tukampeleka pale, tukaelezea, akapelekwa hospitali, ziko tu kwa barabara moja. Akatibiwa na nikarudi nikapewa mtoto wangu. Sasa wakati nilipewa mtoto sikurudi tena kwa my sister, tulienda hadi nyumbani sasa kwetu Nakuru. Although sikufika kwetu kabisa, nilipewa boma na mtu Lanet. Nikaanza maisha yangu na watoto pale. Ni bado.
Alright, so umerudi nyumbani kwa boma. Nataka tuzuie hapo tu. Lakini msikilizaji, ndo umerudi nyumbani Kikuyu?
Upande wa Nakuru sasa.
Upande wa Nakuru.
Yeah, nimetoka hapa Gatundu, naenda kwetu Nakuru. Lakini ni jirani Lanet. Nikapewa boma pale, nikaanza maisha yangu. Mungu abariki sana wale wazazi walinipokea vizuri.
Amen, amen.
Wakanikubalia nikaishi kwa boma yao.
Okay.
Muda wa miaka 2 ninang'ang'ana kukuja kotini huku. Nikiwa pale, wale ofisa wakanipigia simu, wale wa pale Children Development. Wakaniambia nafasi imepatikana, unaweza tuletea huyo msichana. Tuliona huwezani na yeye, anatamani kujinyonga, anatamani kujiua. Lete huyo mtoto tukushikie.
Okay.
Na wakaniambia ufike kesho by saa 6 ukuwe umefika. Mimi pale ni mgeni, sina namna, sina transport. Na mtoto wangu mdogo niko naye, huyu ako na mimba yake, hataki hata kuelewa kila kitu. Nilimwambia mum, tunaenda shule, ni shule nakupeleka. Kalikuwa kanapenda kusoma sana. Na ilikuwa Januari hapo. So alivaa uniform yake, nilikuwa nimeshanunua uniform ya high school. Alivaa vizuri na kiatu yake, tukapanda gari, tukakuja hadi Gatundu. Mtoto akapokelewa na wakaniambia tumepata children home mahali, nataka tuende na yeye. Nikawauliza, na sasa mimi sina fare, tukienda pale nitalipa gari aje? Wakaniambia tunaenda na gari yangu. Huyo mister alituchukua vizuri, ofisa.
Wakaenda kwa children's home.
Mpaka mimi akatupeleka children home.
Yeah, so walimchukua msichana peke yake.
Tukafika pale, mtoto akakubaliwa na mimba yake ya 2 months. Mimi nikaambiwa hapa huwezi lala, tafuta mahali kwa kulala, hatukubalingi wazazi hapa. So nilirudi tu na huyu ofisa wa watoto mpaka stage, akanidirect kwenye nitachukua gari za Kikuyu. Nilikuwa mgeni sana na hiyo children home. Ni upande wa Marurui. So nikapanda gari za kurudi Kikuyu kwa my sister, nikalale pale.
Nilipofika pale, my sister alinipokelea vizuri, nimeacha my daughter safe. Sasa nilienda hadi Nakuru, nikaanza maisha pale vizuri bila stress. Mtoto nimechukuliwa, sasa ninalea wengine. Kaka kadogo bado kanaendelea kugrow, ninanyonyesha, nikiendanga vibarua zangu kulimia watu hivyo. Maisha ikakuwa si mbaya sana. Majirani wakanipokea pale. Tuliingisha watoto wangu shule.
Wapi, Marurui sasa?
Huko Lanet sasa.
Huko Lanet, okay.
Mmoja nimemwacha Marurui home, first born. Niko na wale wengine pale watatu, nikawajoin shule pale, wakaingia vizuri, nikaanza maisha ya kuwalea, nikapewa shamba nikalima na wale matajiri wenye hiyo boma. Nikiwa pale nililima sana mahindi, maharagwe, kitu August. Sasa ninang'eng'ana na hii kesi ya Gatundu, nakuja naenda kesi, narudi kwangu Nakuru. Kitu August ndio kesi ya hapa Gatundu iliisha, na after kuisha ilifanyika mpaka DNA, na mtoto wangu alichukuliwa akapelekwa Kenyatta Hospital. Ule mjamaa akatolewa pale akaletwa, then yani ikatoka positive, ni yeye ametenda. Mtoto amezaliwa, ndio huyu msichana. Walinitaja mimi Wanjiku, niko hadi sasa niko na 8 years.
So mtoto alienda wapi?
Mtoto ako na my daughter sasa children home. Na amejifungua vizuri.
Na huyu jamaa?
Jamaa naye ako ndani mpaka sasa.
Ako ndani. Alifungwa miaka mingapi?
Alifungwa 24 years.
Nane zinakwenda baada ya saa 3 asubuhi. Tuko naye bila shaka Bilha Ngige. Tunamalizia malizia, Bilha. So now unajishughulisha na nini, Bilha?
Sasa nilikuwa naeleza nikiwa pale upande wa Rift Valley, my daughter fourth born aliweza kurepiwa pia na majirani tena pale. Nimehamia pale, niko na miaka 2. Watoto wamekubalika shule, nimeanza maisha pale. Huyu alikuwa 7 years, grade 1. Kalishikwa na majirani wanaume. Mmoja alikuwa positive. Wakati walishika my daughter, mtoto tukamtafuta jioni akitoka shule hapatikani. Wakubwa walifika mbele yake, nikauliza umeacha wapi mtoto? Akaniambia mama, mtoto hata shule geti zimefungwa, yuko shuleni. Tulianza kumtafuta mpaka kwa majirani hatumpati. Ama nikakosa, tukaanza kuingia kwa mashamba kwenye nilikuwa naenda vibarua, mtoto hapatikani. Usiku sana, kitu saa 4 za usiku, tumesimama kwa barabara, tuko stranded. Huko ni mashambani. Hakuna lights za barabara. Hakuna hata pikipiki inapita, kumetulia giza hivi. Agasti sasa mtoto wangu alitokea usiku sana akilia. Tukasikia kasauti, nikaambia my son, hebu kneel, kama mtu ana kneel, uchungulie uone kama utaona kitu. Akaniambia mimi sioni chochote. Alitazama vizuri, nikamwambia kuna sauti mahali inatoka ya mtoto. Tulienda tukakutana na mtoto akikuja akilia akilia, tukaingia naye polepole kwa boma, tukaenda pale, taa ni karaboi, moto ni ya kuni, tuliweka kuni ikamulika. Wakati nilimulika mtoto wangu hivi nikamwangalia, aliniambia mimi mam, nilipewa 10 bob niende ndazi, nikawaletea wale jirani. Wakaniambia ni yangu niketi nikunywe na chai. Nikakula. Kutoka hapo akaniwekea TV, mtoto alilalishwa kwa kiti akafanyiwa kiunyama pia. Tena nikaanza process ingine pale. Hii imeisha August, ile imeanza tena ya mtoto mwingine msichana, 7 years. Sasa hiyo ndio ilikuwa kali, hata ilinimaliza kuliko hata ya kwanza.
Kwa nini ilikuwa kali?
Juu huyu mtoto hangekaa, hangeweza kuhold makojo, hangeweza kubebeka. Ukimweka kwa mgongo analia. Ni 7 years, 7 years huwezi mbeba na mikono. Nikaanza process Nairobi Women matibabu. Mtoto wangu alikuwa na virus juu mmoja wa wale alikuwa positive. So security hatuna pale. Koti nikaanzana nayo tena pale, mambo na askari polisi, mbio mbio kama zile nilianza na mtoto wa kwanza. So nikiwa pale kotini, kumbe koti ya watoto si kama ya watu wakubwa. Jaji akaniongelesha, akaniambia ni security gani uko nayo ya huyu mtoto? Nikamwambia sina security pale. Wakanipigia simu, akapigia watu wengine simu wakawaambia kujieni mtoto ako hapa. Kumbe wale waliitwa pia ni Wasamaria wema, lakini sina habari. So ule mwanaume alipofika aliniambia mama, ongelesha mtoto tunaenda naye. Nikamuuliza mnaenda na mtoto wapi?
Wakasema anaenda naye wapi?
Na huyu madam hajaniarati mtoto anaenda. So huyu mwanaume amefika ndiye ananiambia wanaenda na mtoto, lakini asemi ni wapi.
Ongelesha mtoto, tayarisha mtoto mawazo, tunaenda naye. Nikamwambia hakuna mahali mnaenda. Nikaambia mtoto ati mnaenda na huyu aniko. Mtoto alishika nguo yangu akakataa na mimi, akaniambia mimi siendi mahali mama. Na nimebeba haka kengine kadogo. So tuling'ang'ana, niko na zile dawa, nilianza process nazo matibabu pale, nimekuja nazo kotini. Walikuja na gari Nissan, dakika chache sana mtoto wangu akachukuliwa na akawekwa kwa gari na wakaenda.
Walienda wapi?
Nikabaki na dawa, sijui mtoto ameenda wapi.
Walienda mpaka leo hujui yako wapi?
Nilirudi nikajulishwa.
Waliambiwa walienda wapi?
Walikuwa wameenda children home.
Okay, mpaka saizi yako children's home.
Ingine. Alikaa pale muda wa miaka 2, nikaletewa mtoto wangu nyumbani. Sasa wakati waliona nimeshift from Lanet nimekuja Marurui. Marurui nayo nilirescue na huyu mama wa children home, huyu mwenye alinishikia huyu mtoto mkubwa. Nilimwelezea story yote ya ule mdogo, alinirescue from Nakuru, akanilete Marurui, akanirentishia nyumba miezi 3 pale.
Nice.
Nikiwa pale mtoto wangu nikaletewa ule mdogo, nikaanza maisha naye. Sasa kamepona, lakini kako sawa.
Bado kako na, of course, bado kuna mental torture, bado kuna nini.
Hata sasa hivi Kana kaanga tu kamenyamaza tu.
Pole sana kwa yote ambayo umepitia. Pole sana, pole sana, Bilha, pole sana kwa hayo. So kama kuna mtu pale au uko na kazi saizi?
Sasa hii sina kazi.
Una kazi?
Nimerudi nikagonjeka sana muda wa miaka 3 nikiwa tu hapa Marurui na watoto wangu. Ule nimeletewa na hao wengine na bado nawasomesha na mashida. Mkubwa ako pale home na mtoto wake mjukuu,
Pale home na ule sasa na ule mtoto wake na ule mzee pia ako ndani 24 years alifungwa.
Ako ndani, 24 years.
So kama kuna mtu ako na nafasi ya kazi angependa kukusaidia pale nje, tusaidie namba yako ya simu Bilha tafadhali.
So, namba yangu ya simu ni 0111.
Ngoja tuiandike tafadhali Bilha. Zero kidogo tu, kidogo tu, kidogo. Na kazi yoyote unaweza kufanya?
Mi ninaweza fanya kazi yoyote sasa.
Zero triple Triple one, zero triple one.
111. Yeah.
Yes.
399.
399.
149.
149. 0111 399 149.
149.
Kama kuna mtu ako na nafasi ya kazi pale nje, angalau Bilha aweze kusaidia hawa watoto. Kama kuna mtu angependa labda kumchangia Bilha kwa njia moja au nyingine, you can reach out kwa Bilha 0111 399 149, 0111 399 149. Bilha, pole sana kwa yote ambayo yalikukumba na tutatupa kitu kwenye laini yako ya simu Bilha, usijali.
Hata Kijana alifanya form 4 ako tu kwa nyumba, bado sijaweza kumjoin kwa yote.
Yote Mungu atasaidia, Mungu atasaidia. Pole sana. Tarudia tena nambari yake ya simu, na kama kuna msamaria mwema, labda kuna scholarship mahali alipata nini kijana?
Ako na D.
Ako na D plain.
D plain.
Kama kuna nafasi ya kusomea kazi za kiufundi tunaweza kupitia, tunaweza kumpata Bilha kupitia kwa 0111 399 1 49.
49.
That is the number. Pole sana Bilha, na asante kwa kupitia katika studio zetu kwa kushare story yako. Tutatupa kitu kwa line yako ya simu.
Asante sana.
Alright, na kama pia kuna mtu ana nafasi ya kazi tunaweza kumpitia Bilha. Umeokoka?
Nimeokoka.
Yes.
Kanisa ya kiroho. Hiyo ndio imenisaidia hadi saa hii.
Yesu ni Bwana.
Kwa hiyo ugonjwa yote wamenishikilia sana na washukuru mahali wako.
Asante. Yeah, amen.
Pasta wangu, bibi yake wamenisaidia sana na washirika wenzangu.
Amen.
Wabarikiwe mahali wako.
Amen, amen, amen. Hiyo imekuwa ni Survivor Series.